Watazamaji wa EL-BAHSAANY Media TV Online, ukistaajabu ya Musa utakumbana na ya Firauni. Ni katika tukio la aina yake ambapo wananchi wa shehia ya Chumbuni maarufu kama Chumbuni ya Studio wamekumbwa na kadhia ya kuvamiwa na paka asiyejulikana asili yake na wala wapi anapotokea.
Yupo katika mazingira utofauti. Kwa kwanza mimi toka nizaliwe nasikia tu kuna mbwa kichana, lakini mpaka sijakusikia, ndo anza mara hii. Lakini hata mazingira ambayo unasikia matukio yametokezea, yani mtu kapita hafla kaenda akafanya tukio afu aonekane.
Tukio hilo la aina yake limewatia taharuki wananchi hao, ambapo mpaka sasa takriban wananchi 6 wameshajeruhiwa na paka huyo ambaye hajulikani asili yake, wapi anapotokea na dhumuni halisi la mnyama huyo.
Kufika hapo nyumba jirani hapo nyuma pale, mahala hapo kama hapa, sijui paka toka sehemu gani. Mimi najihisi kwamba paka nitafuna hapa, nimpapatua kateleza, kakimbia mbio studio, sikujua atoka wapi.
Tukio hilo la kusikitisha la mnyama huyo limemtia taharuki mama wa mtoto mmoja ambaye ameathiriwa na paka huyo, kama hapa anavyoeleza.
Nilienda zangu mazoezi, niliporudi nikamkuta huyu mwanangu tayari kashaliwa na paka. Akanambia, bibi, nimetafunwa na paka. Nikamuuliza wapi, akanambia pale. Nikamwambia, nikatoka nikaenda kwa majirani zangu, nikamwambia jamani, mwanangu ananiambia akaliwa na paka. Wakanambia hii kwa hali hii bora twendeni, nenda hospitali. Nikatoka nikaenda naye hospitali ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakanambia Kibweni. Kibweni nikaambiwa nenda zako Mnazi Mmoja moja kwa moja. Nikaenda Mnazi Mmoja. Kwa hiyo akapata matibabu, akatibiwa.
Na.
Nikarudi naye nyumbani. Paka wapo wengi. Tani wapo wengi, sio huyo tu. Lakini waliomtafuna mimi simjui na wala sikumuona. Isipokuwa tu baada ya muda fulani nikasikia na hapo yupo mwingine katafuna na paka, bibi mtu mzima, na hivyo hivyo. Kwa hiyo.
Mjumbe wa sheha katika shehia hiyo, Hemedi Mzee Haji almaarufu kama Ndevu, amelizungumzia tukio hilo kama ni la kusikitisha katika shehia yake, kama hapa anavyozungumzia.
Leo ya tatu kuna swala ambalo la paka limeingia kwenye eneo letu la shehia Chumbuni. Kwa kweli paka huyu kwa kweli haeleweki katika hali ambayo yuko namna gani, lakini paka ambaye kwa kweli anakuwa athari yake inakuja unapotokezea, unapita hivi anakuvamia huyu paka kwa kweli. Kwa hivyo paka yenyewe haeleweki paka aina gani, kama itikadi kitu gani, lakini paka ambaye hayumo katika eneo la studio. Kwa mpaka muda huu tulionao sasa hivi, katika jumla ya watu wote walioathirika katika swala la paka wanafika 6. Lakini katika shehia yetu hii ya Chumbuni watu watatu ambao wameathirika, mmoja mtu mzima hivi na wawili watoto. Lakini kwa sababu shehia ina shehia nyingine ya Masumbani, huko sisi Masumbani vile vile wako watu watatu ambao waliathirika na masuala haya ya paka vile vile.
Baadhi ya wananchi waliopatwa na mshtuko kuhusiana na paka huyo walikuwa na haya ya kueleza.
Huyu paka kusema kweli la haki, mazingira yake hatuyaelewi. Tumeona maajabu baada ya kutokezea, tunasikia kishindo kuna paka anatafuna watu, lakini paka huyu rangi yake hafahamiki wala wajihi wake haujulikaniwi. Kwa vile anatafuna watu wala hawatafuni kwa mbele kumuona rangi gani au ni paka kweli. Huyu ni paka wa maajabu tu alotokea kwenye eneo letu, kwa vile watu wamepata mfadhaiko. Kila mtu anaogopa sasa hivi kwenda safari yake ama kwenda kulima muhogo ama kung'oa muhogo.
Jana juzi yake ndo alikuwepo hapa. Nafikiri vijana walikuwepo kwa ajili ya kumfukuza, kuingia huku kapita wapi. Lakini ule ushahidi na uhakika wa kwamba hichi kiumbe kiko hivi, kiko vipi, au walikiona moja kwa moja hakuna.
Mtazamaji, hili ni tukio la aina yake ambalo limetokea katika shehia hiyo, ambapo haijulikani mpaka sasa paka huyo amekumbwa na kadhia gani mpaka kufikia kufanya mambo kama.